Tukizidi kuangazia mzozo unaoendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo wametia saini makubaliano ya usalama ambayo ni pamoja na ahadi ya Brussels kuipatia Kiev ndege 30 za kivita za F-16. Ukraine inatazamiwa kupokea euro milioni 977 ambazo ni karibu dola bilioni 1 kama msaada wa kijeshi kutoka Ubelgiji wakati wa mwaka huu wa 2024 chini ya mkataba wa miaka 10 wa nchi hizo mbili. Zelensky alidai hayo katika chapisho kwenye ukurasa wa X, zamani iliyojulikana kama Twitter, baada ya mkutano wake na De Croo huko Brussels siku ya jana Jumanne. Ubelgiji ilijiunga na kile kiitwacho F-16 Coalition na nchi za Uholanzi, Denmark pamoja na Norway mwaka jana, lakini mkataba mpya uliotiwa saini kwa mara ya kwanza unabainisha idadi kamili ya ndege za kivita za F-16 30 ambazo zitawasilishwa Ukraine ifikapo mwaka wa 2028, aliandika Zelensky. Ndege za kwanza za kivita zilizotengenezwa Marekani zitawasili kutoka Ubelgiji tayari mwaka huu, Zelensky alisema. Chini ya makubaliano hayo, Brussels pia itaipatia Kiev magari ya kivita, mifumo ya ulinzi wa anga, vifaa vya kusafirisha madini kutoka migodini pamoja na vifaa vingine pamoja na risasi, aliongeza Zelensky. Wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Zelensky na De Croo walisisitiza kwamba matokeo ya mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine ni muhimu kwa maslahi yetu ya Ulaya, maadili pamoja na usalama. Ingawa uvamizi wa Urusi umegeuka kuwa vita vya ugomvi, Umoja wa Ulaya pamoja na Ubelgiji zitaendelea kusimama bega kwa bega na wewe Ukraine katika vita hivi. Ni jukumu letu kukusaidia kushinda, waziri mkuu wa Ubelgiji alimwambia Zelensky. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Hadja Lahbib hapo awali aliiambia redio ya RTL kwamba silaha ambazo Umoja wa Ulaya pamoja na nchi wanachama wa NATO hutoa kwa Kiev zimekusudiwa kutumika tu katika eneo linalodaiwa na Kiev, si kwa mashambulizi ya ndani kabisa ya Urusi. Zelensky ambaye yuko katika ziara ya Ulaya alitia saini makubaliano sawa na hayo ya usalama na nchi ya Uhispania siku ya Jumatatu. Kama sehemu ya makubaliano hayo, Madrid iliahidi kutenga euro bilioni 1 ambazo ni sawa na dola bilioni 1.1 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine mwaka huu na euro bilioni 5 ambazo ni sawa na dola bilioni 5.4 ifikapo mwaka wa 2027. Licha ya ahadi zote, Kiev bado haijapokea ndege za F-16 kutoka kwa uungaji mkono wake wa Magharibi. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen alisema mapema mwezi Mei kwamba ndege za kizazi cha nne, yani fourth generation, zitaanza kuwasili Ukraine katika miezi ijayo. Ripoti katika vyombo vya habari vya Magharibi vimeweka ucheleweshwaji huo kwenye matatizo ya kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine na ukosefu wa viwanja vya ndege vinavyofaa nchini Ukraine. Mnamo Machi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya kwamba ndege hizo za F-16 zingelengwa na Urusi katika viwanja vya ndege katika nchi za NATO ikiwa zingefanya kazi kutoka huko. Huku hayo yanajiri, jenerali mkuu wa Urusi ameonya kwamba mataifa ya NATO yanajiandaa kwa uwezekano wa mashambulizi ya nyuklia dhidi ya Urusi. Vladimir Kulishov ambaye ni naibu mkurugenzi wa kwanza wa huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB na mkuu wa huduma ya walinzi wa mpaka ya nchi hiyo alielezea vitisho ambavyo tawi lake linapaswa kushughulikia katika mahojiano na shirika la habari la Urusi la RIA Novosti. Operesheni za kijasusi za NATO karibu na mpaka wa Urusi zinaongezeka. Vikosi vya muungano huo vinaongeza mafunzo ya kijeshi ambapo wanatayarisha matukio ya kijeshi dhidi ya shirikisho la Urusi ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya nyuklia katika eneo letu, afisa huyo aliliambia shirika la habari siku ya jana Jumanne. Maafisa wa Urusi hapo awali walikosoa mpango wa kugawana nyuklia wa NATO ambapo baadhi ya silaha za Marekani huhifadhiwa katika mataifa yasiyo na nyuklia ambayo yakiwa ni mataifa ya Ubelgiji, Ujerumani, Italia, Uholanzi pamoja na Uturuki. Maafisa wa Urusi hapo awali walikosoa mpango wa kugawana nyuklia wa NATO ambapo baadhi ya silaha za Marekani huhifadhiwa katika mataifa yasiyo ya nyuklia ambayo ni pamoja na Ubelgiji, Ujerumani, Italia, Uholanzi pamoja na Uturuki.
Moscow ina wasiwasi hasa kwamba mataifa yasiyo mwenyeji yanashiriki katika mazoezi ya kijeshi ya kupeleka silaha. Mnamo Januari mwaka wa 2022, wiki kadhaa kabla ya mzozo wa Ukraine kuenea na kuwa uhasama wa wazi, Vladimir Emakov ambaye ni mkuu wa idara ya kuzuia na kuenea kwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi alisema katika mahojiano kwamba Moscow inaona hatua za kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani kuwa inalengwa moja kwa moja na nchi hizo. Urusi imelaumu upanuzi wa NATO barani Ulaya na kuongezeka kwa uwepo wake nchini Ukraine kwenye mzozo unaoendelea ambao inachukulia kama sehemu ya vita vya wakala vinavyoongozwa na Marekani dhidi yake. Uungaji mkono wa kijeshi ambao Washington na washirika wake wametoa kwa Kiev huenda ukasababisha ongezeko lisilozuiliwa na vita vya moja kwa moja na Urusi ambavyo huenda vitasababisha mabadilishano ya nyuklia, maafisa huko Moscow wameonya. Rais Vladimir Putin aliagiza kufanyika kwa mazoezi mapema mwezi huu ili kupima uwezo wa Urusi wa kutumia silaha zisizo za kimkakati za nyuklia. Hatua hiyo ilielezwa kuwa ni mwitikio wa kauli za chuki za nchi za Magharibi. Mataifa ambayo yanatoa silaha za masafa marefu kwa Kiev kwa sasa zinafikiria kuondoa vikwazo vya matumizi yao dhidi ya shabaha zilizo katika eneo wanalotambua kama eneo la Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amedai kuwa Kiev ina haki ya kufanya mashambulizi kama hayo kwa silaha inazopata kutoka Uingereza. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.
Go to the Speaker of the Parliament. Now, as for the strikes on Russian territory, I don't know about that. When current General Secretary of NATO was Prime Minister of Norway, we dealt with a lot of important issues in the Barents Sea. We discussed it with him, and back then, when I spoke to him back then, he seemed a reasonable person, not suffering any dementia. And if he speaks about attacking Russia, Russian territory with these weapons, as a person who heads an important organization, a political organization, he is a civilian himself, and he must know, still he must know that high precision weapons, these kinds of weapons cannot be used without satellite imaging first, without reconnaissance, and now then choosing the target and choosing the way it's used can only be done by highly trained professionals based on reconnaissance. So take Storm Shadow missiles. These flight missions, as they're called, can be decided automatically without the participation of Ukrainian officers. And it is done by those, the missions are designed by those who provide the weapons. So it can be done without any participation of the Ukrainian side itself, the Ukrainian army itself.